Naam, asante sana kwa kuchagua kuendelea kufuatilia EATV saa 1. Mimi ni Kisa Daniel Gotalile. Tuendelee na habari za kitaifa. Mwanamke aliyefahamika kwa jina la Beatrice Minja aliyechomwa na kitu chenye ncha kali kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi, amefariki dunia katika hospitali ya rufaa ya KCMC huko mkoani Kilimanjaro. Hii ni ripoti ya mwenzangu Jabir Johnson kutokea Moshi ikiangazia kwa kina.
Mwanamke huyo amefariki dunia mnamo Desemba 27 mwaka 2023, ikiwa ni mwezi mmoja tangu atendewe unyama huo na mtu aliyewahi kuwa na mahusiano naye anayefahamika kwa jina la Lucas Tarimo. EATV imezungumza na mtoto wa kwanza wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Glory Deus kuwa mnamo Novemba 12 mwaka 2023, kukiwa na hali ya mvua, alipigiwa simu kuwa mama yake ameanguka na anavuja damu na rafiki yake huko Mbomai Juu Tarakea.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 1 kasoro jioni. Nilikuwa nyumbani nikapigiwa simu na rafiki yangu. Alikuwa chini pale kuna duka pale tunapoishi, kuna duka liko pale kunaitwa kwa Santo. Akanipigia simu akaniambia shuka hapa chini mara moja. Hakunieleza nini kinachoendelea. Yeye alinisisitiza kwamba nishuke chini mara moja, kuna tatizo. Nikashuka pamoja na binamu yangu mdogo. Nilipofika pale nikakuta mama amekaa chini amenyosha miguu na damu zinamtoka sana. Alikuwa amezingirwa na kikundi cha watu. Nikafika pale nikamwambia mama nini kimetokea? Akaniambia tutaongea. Cha kufanya sasa hivi unatakiwa ufanye utaratibu wa pikipiki ili twende hospitali. Mvua ilikuwa inanyesha kubwa, tukaweza kupata usafiri kwa haraka, lakini tukabahatika kupata pikipiki, tukashuka mpaka kituo cha polisi, tukakatiwa PF3, tukaenda mpaka kituo cha afya pale Tarakea. Tulipofika pale wakatuambia majeraha ni makubwa sana, hawawezi kumtibia pale kituoni. Wakatuambia tutafute usafiri kwa ajili tuende hospitali ya Huruma. Bahati nzuri nilikuwa na majirani wa pale nyumbani, wakatusaidia tukapata usafiri kupitia jirani yetu pale, akatupa gari yake akatupeleka mpaka Huruma. Tulipofika Huruma wakamwangalia tena wakasema hapana, sisi hatumuwezi, majeraha ni makubwa mno, hatuwezi tukamshona, labda watakaomuweza hapa ni KCMC. Kwa hiyo tunatakiwa tulipe 100,000 kwa ajili ya ambulance imchukue pale Huruma imlete mpaka hapa KCMC. Tulifika KCMC hapa ilikuwa tayari imeshafika saa 7 usiku. Wakamchukua emergency pale, wakamwangalia, damu zilikuwa zimeshatoka nyingi sana, kwa muda huo zilikuwa hazitoki tena.
Pia mdogo wa marehemu alijitambulisha kwa jina la Rita Minja amesema kuwa siku ya tukio alipigiwa simu na mtoto wa marehemu kuwa awasaidie fedha kwa ajili ya kumpeleka mama yao hospitali ya Huruma kwa matibabu kutokana na kutokwa na damu nyingi.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 mida ya saa 1 kwenda saa 2 nilipopokea taarifa kutoka kwa mdogo wangu ambaye yuko Dar es Salaam akiniambia ya kwamba dada amepata shida na tunahitaji msaada wa haraka.
EATV pia imezungumza na ndugu wa familia aliyejitambulisha kwa jina la Joyce Minja, ambapo amesema kinachowashitua ni kwamba familia ya mtuhumiwa imekaa kimya, haijajitokeza popote kusema kuhusu ndugu yao, wakionekana kumficha.
Na toka tukio limetokea mpaka hivi sasa kinatusikitisha sana na kinatuumiza tukiwa kama familia. Upande wa mtuhumiwa aliyefanya ile tukio hajajitokeza kabisa kwenye kuhusu swala la ushirikiano toka tarehe 12 tukio limetokea.
Kuhusu tukio hilo, msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania makao makuu Dodoma, SACP David Misime amesema jeshi la polisi linaendelea kumsaka mtuhumiwa Lucas Tarimo ambaye shughuli zake ni fundi ujenzi wa nyumba ili sheria ifuate mkondo wake. SACP Misime amelaani kitendo alichotendewa mwanamke huyo hadi kupoteza maisha yake, huku akitoa wito wa kutafutwa kwa udi na uvumba mtuhumiwa wa mauaji hayo ya kusikitisha. Hata hivyo, kufuatia kifo cha mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 47, waziri wa elimu na mbunge wa Rombo amehusishwa kutokana na kile kinachodaiwa mtuhumiwa ni mfanyakazi wake huko Mbomai Juu na kwamba anahusika kumficha. Profesa Mkenda kwa njia ya simu amejibu tuhuma hizo licha ya kuacha maswali lukuki.
Ameandika kwamba mtuhumiwa wa mauaji haya ni mfanyakazi.
Mauaji haya.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Asante sana Johnson kwa taarifa hii.